Hii ni JAhctive TV. Hujambo na karibu tena mtazamaji katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia za kipekee kwa ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi ama unaiona channel hii ya JAhctive TV, ni kusigusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili moja kwa moja kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV na kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka kupitia channel hii. Lengo kubwa na la zaidi, tunahakikisha kwamba wewe hupitwi na taarifa zozote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi, kikosi cha Young Africans kimekuwa pipa asubuhi hii kuelekea huko Ghana kwa ajili ya mchezo wao unaofuata dhidi ya Medeama, mchezo ambao utachezwa Ijumaa ya wiki hii na mchezo ambao kimsingi utakwenda kutoa mwelekeo kwa klabu ya Young Africans kuona kama wanaweza walau kufuzu ama kuona ramani ya kuelekea katika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati hayo yakijiri, ni kwamba Pacome Zouzoua ambaye ndiye aliyefunga bao la kusawazisha dhidi ya klabu ya National Ahly ameweza kushinda tuzo ya bao bora la CAF kwa wiki, na bao lake lile ambalo aliwakusanya takriban wachezaji 6 wa klabu ya National Ahly. Bao la Pacome Zouzoua ambalo alilifunga katika mchezo dhidi ya National Ahly limeibuka kama bao bora la CAF kwa michezo ambayo imechezwa kwa weekend iliyoishia, lakini vile vile pia timu bora imeibuka Young Africans pia na mchezo bora ukitoka pia kwa Young Africans wakionekana kwamba wamecheza mchezo bora dhidi ya National Ahly. Kwa hiyo mwisho wa siku basi wameweza kujizolea tuzo hizo ambazo zimeweza kuonekana zikifanya makubwa zaidi ama zikiendelea kuifanya Young Africans kuendelea kusalia katika ubora wao mkubwa zaidi. Lakini ukiachana na tuzo hizo ambazo zimetoka, ukilitazama bao la Pacome Zouzoua ni bao ambalo kimsingi halikutarajiwa katika mazingira tofauti ama katika mazingira ambayo alikuwamo katikati ya msitu wa wachezaji wa National Ahly, pale pale ambako wachezaji wote wamesimama sambamba na mlinda mlango, basi Pacome Zouzoua aliweza kwenda kufunga bao pale na kuamsha tena furaha ya Young Africans. Katika mchezo huo ambao Yanga walicheza dhidi ya National Ahly, shughuli iliingia mvua katika dakika za mwisho mwisho za pambano hilo, ambako kila mmoja alisimama kuomba dua pale ambako Percy Tau, star wa timu ya taifa ya Afrika Kusini, alipokumbana na mpira wa kichwa wa Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa Young Africans, huku golikipa DG Diarra akiwa ametoka langoni, naye pia akaunganisha mpira ule ukarudi katika kamba. Sasa baada ya bao lile, mvua ilikatika baada ya Pacome Zouzoua kufanya maajabu yake katika dakika za mwisho za pambano kwa kufunga moja kati ya bao bora yaliyowahi kufungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi za kimataifa. Pacome alikuwa anahitimisha siku yake nyingine bora katika jezi ya Young Africans, jamaa akifunga bonge la bao. Shughuli ni kama iliingia mvua kwa namna ambavyo Yanga waliandaa mechi hii. Ilikuwa ni Baka Day, yani siku maalum kwa ajili ya mlinzi wao wa kimataifa wa Tanzania na Zanzibar, Ibrahim Bacca. Kwa hiyo Yanga ilikuwa huwa ina siku maalum kwa wachezaji wake, na sijaelewa ni kwa nini iliwahi kutokea kwa Max Nzengeli alafu ikaenda kwa Stephane Aziz Ki Jumamosi usiku ikatua kwa Ibrahim Bacca. Labda ni siku maalum ya kukubali mchango wa mchezaji klabuni, ingeweza kufanyika tofauti kidogo. Kuelekea mechi hii ilikuwa ni kama Young Africans wameichukulia mechi kitofauti kidogo, walijawa na kiburi katika midomo na walikuwa wanaiongelea kama vile Ahly ilikuwa timu ya kawaida. Ungeshangaa kuona kwamba walikuwa wanaongea haya baada ya kufungwa pale Algeria na timu ya klabu Belouizdad. Kwa hiyo Al Ahly inajulikana ni moja ya timu iliyotoa vikombe vingi duniani. Hata hivyo ilihitimisha jeuri hii ya Yanga mpira ulipoanza. Walicheza vyema na walitawala mechi vyema, walishikilia vizuri na Ahly walikuwa wajanja kwa kufanya mashambulizi mazuri ya kushtukiza na nusura wapate bao ndani ya dakika 10 tu za kwanza, wakapoteza nafasi ya wazi wakati Yanga wakiwa wamepoteana. Baada ya hapo mechi ikaenda vyema uwanjani kwa kila mchezaji wa Yanga kasoro Aziz Ki, na hapa karibuni Aziz Ki alikuwa amechangamka sana, lakini Jumamosi usiku alirudi kuwa Aziz Ki yule yule tu ambaye amekuwa akipoteza mipira ya ovyo alafu akabi na hana madhara. Unaweza kuelewa kwamba Max Nzengeli hakuwa na siku nzuri uwanjani, lakini alikuwa anajitahidi. Azizi alikuwa hajitahidi. Mechi kama hizi unahitaji wachezaji bora, unahitaji wachezaji wa kimataifa ambao Wawe katika viwango bora muda wote na waweze kuamua mchezo. Muda si mrefu Pacome Zouzoua atakuwa mchezaji kipenzi zaidi kwa Young Africans kwa sababu mara zote amekuwa na siku nzuri. Nini kinafuata kwa Yanga? Majibu anayo Miguel Gamondi. Kila kocha ana fungate yake na mashabiki. Nadhani fungate yake inaweza kuwa vizuri ama kufika mwisho na mashabiki wa Yanga licha ya kutembeza vichapo vizuri kwa wapinzani wa ligi kuu na pia kuifikisha Yanga katika hatua hiyo. Inafahamika kwamba Yanga wanatamani kwenda robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanataka wawafunge Simba mdomo. Msimu uliopita Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Simba bado wakapiga mdomo kwamba ni michuano midogo kwa sababu wao wanafika robo fainali mara nyingi. Miaka 25 tangu wafike hatua hii, Yanga wanataka wavuke. Kama watavuka, baadhi yao hawataamini kwamba mzee Nasruddin Nabi asingewafikisha. Ni kwa sababu Nabi alifanya vizuri katika msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sijui Gamondi atafanya nini zaidi, lakini Yanga wanakabiliwa na kazi ngumu katika kundi lao kwa sasa. Wanahitaji kwanza pointi 6 kutoka kwa Medeama ya Ghana, kama ilivyo kwa Jwaneng Galaxy katika kundi la watani wao Simba, na hii wana watu wa Ghana nao walionekana kama vile wangekuwa wepesi katika kundi hilo, haijakuwa hivyo. Medeama wamewaacha wababe wa Young Africans na wameweza kuwatandika CR Belouizdad katika pambano la pili la kundi hilo, katika pambano la kwanza likichukua dakika 67 kwa Ahly kupata bao la kwanza wakiwa nyumbani pale Cairo, na sio timu rahisi sana kama ambavyo inaonekana katika makaratasi. Yanga watahitaji walau pointi 6 kutoka kwa Medeama ili waweze kufikisha pointi 7 za haraka kabla ya kuwasubiri Belouizdad nyumbani. Wakati huo huo wanaweza kutamani Al Ahly ashinde mechi zake dhidi ya Belouizdad, walau awe mbabe wa kundi na yeye ajiweke katika nafasi nzuri ya kushika nafasi ya pili. Hesabu hizi za vidole haziwezi kufanya vizuri kama Gamondi hataweza kufanya kazi yake vyema katika dimba la mazoezi. Hatuhitaji kumfundisha kazi, lakini bado Yanga wanahitaji kuimarika zaidi katika michuano hii. Inabidi pia uongeze mazungumzo na wachezaji, lakini pia mzunguko uwe ni mzuri, yani rotation, kwa sababu umepungua tangu Nabi aondoke. Kabla ya kufikia dirisha la usajili, wanahitaji kuendelea kuimarika katika kikosi. Wachezaji kama Stephane Aziz Ki wanapozingua, basi wachezaji wengine wachukue nafasi zao, na kama kina Jezi Moloko wachukue nafasi zao, sababu Nabi alikuwa na ubora katika hili, ndio maana tulimuona kama mchawi kwa kipindi kile cha mchezo. Jambo jingine, licha ya ubora mkubwa wa kikosi na ubunifu mkubwa wa watu wa masoko ya Young Africans, lakini kuna umuhimu kidogo Yanga kupunguza shughuli nyingi kabla ya mechi hizi, na Yanga wana shughuli nyingi sio kidogo, mpaka kuna wakati unajiuliza kama wanazingatia kweli mechi au la. Kwa hiyo wacha tusubiri tuone nini kitafuata. Ukitazama mechi mbili zijazo kwenye kundi D, ndizo mechi ambazo kimsingi zinatajwa kama zitatoa mwanga utakaoonyesha timu zipi zina nafasi kubwa ya kutinga robo finali ya CAF Champions League kwa msimu huu. Young Africans walianza ratiba yao kwa mtego kwenye kundi D dhidi ya CR Belouizdad ugenini, wakacheza pia na Al Ahly nyumbani na wamevuna pointi moja tu baada ya sare ya Ahly. Sio mbaya wala sio nzuri kwa ratiba hiyo. Turning point ya Yanga wakijipanga vyema huenda ikaanzia hapa kwa Medeama dhidi ya Young Africans juma hii, lakini pia mchezo wa marudiano Medeama dhidi ya Young Africans hapo mwakani. Lakini pia Al Ahly atacheza na CR Belouizdad, sambamba pia na CR Belouizdad kurudiana na National Ahly. Baada ya hapo Yanga atahitaji kushinda dhidi ya Medeama home and away ili kufikisha point 7. Wakati huo yeye akifikisha point 7, Waarabu ambao ndio wapinzani wagumu watakuwa wanauana wao kwa wao. Baada ya mechi hizo mbili kupita, Yanga atabaki na mechi moja dhidi ya CR Belouizdad nyumbani kwa Mkapa, akichukua point 3 kwa CR Belouizdad na kufikisha 10, taa kijani itakuwa imewaka kuelekea robo finali. Kinyume chake hesabu zitakuwa ni ngumu sana kutinga robo finali. Yote kwa yote mikononi mwa Yanga, kwani bado kuna points 12 za kugombania mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunasubiri pia wao wenyewe tuone watakuwa wameamua vipi ama wamejipangaje. Lakini kuelekea katika mchezo huo, ni nani atapewa mchezo dhidi ya Medeama baada ya mchezo ambao tumeuona ikiwa ni Baka Day? Je, safari hii ni nani? Ni Pacome Day ama ni nani ambaye anakwenda kupewa mchezo huo? Basi tusubiri pia klabu itatoa mwongozo zaidi na kufahamu kwamba ni mchezaji gani ambaye ataukamata mchezo na kwenda kuwakilisha vyema Young Africans huko katika mchezo wa ugenini dhidi ya Medeama ya Ghana. Wacha tusubiri tuone mambo yatakwepo vipi na mwisho wa siku ni nani ambaye atafanya vizuri. Kwa na maoni usisite kutuandikia hapa katika channel yetu ya JAhctive TV. Endelea kuwa karibu nasi, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.